Almuflisu min ummati man yati yauma alqiyamati bissalah, aliyefilisika katika umma wangu ni atakayekuja siku ya Kiyama ameswali. Wazaka, na aliyefilisika katika umma wangu atakuja ametoa zaka. Wasiyam, aliyefilisika katika umma wangu atakuja amefunga. Maneno haya yalizishtua sana nyoyo za wenzetu radhiyallahu anhum. Walianza kujiuliza, mtu anayeswali ni bora kuliko asiyeswali, mtu anayefunga ni bora kuliko asiyefunga, mtu anayetoa zaka ni bora kuliko asiyetoa zaka, alafu huyu siku ya Kiyama aje tena amefilisika. Yani kitakachofanyika, yule uliyemwambia ni mzinifu kumuona ntoka guest, naye si mzinifu, utampa thawabu. Unatoa kwenye akaunti gani? Akaunti ya kuswali. Yule uliyemtukana pasina sababu, kisha akakuombea dua Mungu akuongoze, ukasema kwenda huko, huyu unampa thawabu. Yule uliyemdhulumu unampa thawabu. Yule uliyemteta unampa thawabu. Yule aliyekukopesha na unamjibu jeuri utake kumlipa unampa thawabu. Yule uliyemuua tena, huyu anatoka ndani ya kaburi akiwa ameshika kichwa, mkono wake ameweka kwenye kichwa, mkono mwingine amekushika we, anamwambia Mungu, saluhu lima qatalani, muulize aliniulia nini. Mtume akasema fayuti hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi fa in faniya hasanatuhu qabla an yuqdama alayhi, ikiwa thawabu zake zitaisha kabla hayajamalizika haki za watu. Kuna watu wanazini na wake za watu, kuna watu wanazini na watoto wa watu, kuna watu wanazini na mamdogo za watu. Hawa wote ni watu ambao wewe utatoa thawabu. Hapo kuna swala gani sasa? Kuna swali nini? Ni kuchezea maji, ni kujisumbua, ni kujihangaisha, ni kufanya kazi bure. Mtume akasema fa in faniya hasanatuhu qabla an yuqdama alayhi, ikiwa thawabu za huyu bwana aliyekuwa anasali na kufunga na kutoa zaka zimekwisha kwa sababu ya haki za watu, namna alivyokuwa anaishi na watu kwa tabia za kishenzi, naye anaswali, ukhidha min khatayahu, yanaanza kuchukuliwa makosa yao. Ya Allah, na mimi alinikanyaga kwa makusudi, akaniambia nimekaa vibaya, na mimi alinipiga kipepsi. Ya Allah, huyu alikuwa ni jirani yangu anamwaga uchafu kwangu. Ya Allah, huyu alikuwa ni jirani yangu ananichukia, anibomolea mabomba yangu. Huyu alikuwa ni jirani yangu, lakini wageni wakija ananisema vibaya. Thawabu za kumpa hauna. Ukhidha min khatayahum, zinaanza kuchukuliwa dhambi zao, unapewa wewe. Thumma turihat alayhi, hizi dhambi zinajazwa juu yake. Thumma turihat minan nar, anawekwa motoni. Wa naudhu billahi minan nar. Swala linakuja, anawekwa motoni mtu aliyekuwa na swali kabisa, ana sijida. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama na birika yake pembeni, anasema ya Rabbi ummati, ya Rabbi ummati, ya Rabbi ummati. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui mambo ya ghaibu, ghaibu ni ya Mungu, lakini lile shakli la mtu anavyoliona, alivyo na sijida, alivyo mzuri, anasema ya Allah, hawa ni umma wangu, mbona wanakwenda motoni? Anambia la, wewe tulie bwana, la tadri ma ahdathu ba'dak, hujui baada ya kuondoka wewe walikuwa wanaishi maisha gani hawa.
Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.